Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tungaliko bado katika babu al-muraqaba, na inshallah leo tutaondokea hadithi ya 6 mlango huu. Baada ya kumaliza hadithi ya 5, hadithi ya 6 katika babu muraqaba, an Abi Huraira. السادس عن أبي هريرة رضي الله عنه. Hadithi ya 6 inatokana na sahaba bwana Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amwiradhi, annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, ya kwamba yeye Abu Huraira alimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema, inna thalathatan min bani Israil, hakika watu watatu katika wana wa Israil, abrasa, mmoja akiwa na sifa ya kuwa aitwe abrasa. Albarasu maradhun, na neno albaras ni ugonjwa huu. Wa huwa bayadun yadhharu fi dhahiri albadani, nao ni weupe unaotokeza katika uwazi wa mwili. Lifasadi mizaji, kwa sababu ya kuharibika mchanganyiko fulani wa damu, damu imeharibika, basi inapata mtu ugonjwa wa ngozi, albaras. Unaweza kusema mabaranga, au wengine watauita labda ukoma pengine, lakini ukoma ni kitu kingine kabisa. Hii ni bora kuitwa mabaranga, yani mwili umeharibika, umetokeza weupe juu yake. Kwa hivyo kwanza alikuwa albaras, mwenye ugonjwa wa mabaranga, na wa pili katika watu hawa wa aqra, na mwingine alikuwa na sifa ya kuitwa aqra. Nini aqra? Aqra wa huwa man dhahaba sha'ru ra'sihi min afatin. Neno aqra hutumika kwa yule ambaye zimeondoka nywele kichwani kwake kutokana na maafa mbalimbali. Kanyonyoka nywele mtu, kichwa cheupe, amekuwa na upara.
Yeye huitwa Aqra. Kwa hivyo wa pili katika watoto hawa alikuwa ni Aqra, na mwingine watatu wa a'ma, na kipofu. Watu watatu hawa, Abras, Aqra wa a'ma. Mmoja ana ugonjwa wa baranga, na wa pili ni kipara, nywele zimenyoka kichwani, na watatu ni a'ma, kipofu. Watu watatu hawa kila mmoja ana mtihani wa aina yake. Yule mwenye ugonjwa wa ngozi anajiona hakuna mwenye maradhi kama yeye, na huyu mwenye upara naye vile vile anajiona hakuna mtu ana maradhi mabaya kama yeye, na pia kipofu ndo hasemeki, anawaona wote hawa wanazungumza tu, ugonjwa hata nao yeye kipofu ataona. Watatu hawa arada Allahu an yabtaliyahum, ametaka Mwenyezi Mungu kuwajaribu. Na neno yabtaliyahum, yakhtabirahum, ametaka Mwenyezi Mungu an yakhtabirahum, bimaana awajaribu, awafanye mtihani. Ai yani yuamiluhum muamalata almukhtabir au almukhtabar, anataka awatumie Mwenyezi Mungu katika utumiaji wa yule ambaye mwenye kujaribiwa. Ametaka kuwafanyia mtihani manake. Kwa nini? Liyudhhira halahum linnasi, ili Mwenyezi Mungu apate kuidhihirisha hali yao kwa watu. Hiyo ndio lengo lenyewe. Wa illa, na kama si lengo hilo la kutaka kuwadhihirishia watu waelewe hali zao, fa ilmuhu azaliyun, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ilmu yake ni ilmu ya tangu na tangu, hahitaji kujua kitu kwa wale. Mtihani ule Mwenyezi Mungu anapofanyia si kama atakujua yupi kati yao hapa mwenye amali nzuri, mwenye subira. Yeye Mwenyezi Mungu elimu yake ni azali ya tangu na tangu, shamilun lilmawjudi walmaadudi qabla wujudi. Ilmu yake Mwenyezi Mungu imekusanya kwa vilivyopo na vilivyokuwa na idadi, tena kabla ya kuwepo vitu hivyo. Mwenyezi Mungu ameshajua atafanya nini na ataweka nini katika ardhi. Kwa hivyo maana kuwafanyia mtihani hapa ni kuwajaribu katika lengo la kuwaonyesha viumbe wengine watambue hali za waja wake wengine, wajulikane wenye subira ni wepi, wajulikane wasiokuwa na subira ni wepi, wajulikane ambao wakipewa mtihani mdogo japo kwa kuondolewa tu dhiki walionao ya ugonjwa watakuwa ni nani baada ya hapo. Basi Mwenyezi Mungu akataka kuwajaribu watu watatu hao. Anasimulia Abu Huraira ya kwamba akamsikia Mtume anasema hivyo, fabaatha ilaihim malakan, basi Mwenyezi Mungu katika kujaribu kwao watu hawa akawapelekea malaika. Malaika yule amekwenda kwa sura binadamu. Faata al-abrasa, akamwendea huyu mwenye mabaranga kwanza. Faqala, malaika akamwambia mwenye ugonjwa huu, bwana weye, mimi kama nitakupatia suala nikuulize hali ulionayo hii, kama utapewa nafasi wewe uulizwe hivi, ayu shay'in ahabbu ilaika, ni kitu gani ambacho kinapendeza zaidi kwako? Kama mtu atakupatia nafasi akuulize unapenda nini zaidi kuliko chochote, nafasi kama hiyo kama utakuwa unatumia vipi wewe? Qala, akajibu Abras, mimi kwa hakika nafasi kama hiyo nitaitumia kwa kutaka launun hasan, rangi nzuri ya mwili wangu. Tazama mambo, wewe mwenyewe unaniona mimi hali yangu niwe naweza nikaalikwa taharusi nikienda mimi mbele za watu, siwezi kwenda. Sala za jamaa basi siwezi kuhudhuria mimi, maana watu baada ya khushu ya sala watanitazama mimi kuingia uso, waone limeingia balaa msikitini, na nikaambia aje huyu kuumwa kote na kuumwa utengeneza nyumbani huko. Basi mimi kama nitapewa nafasi ya kutaka jambo kubwa zaidi nilipendalo, mimi nitataka rangi nzuri ya mwili wangu, wa jildun hasanun, na ngozi nzuri, na pia vile vile wayadhhabu anni alladhi qad qadharani an-nas, Na yaniondokee mimi haya mambo ambayo wamenidharaulia watu kwa kuniona mimi mchafu na nuka na hivi na hivi, yaniondokee mambo haya. Tamko hili qad qadharani annasu bimaana karihani annasu, wamenichukia watu mimi, watabaadu anni, na wakajitenga na mimi. Nikitokeza pahala watu wanaondoka barazani. Imekuwa mimi kisirani kikubwa sana, kama watu wamezungumza, wanakaa wamekaa pahala na mazungumzo yao yamestawi, mimi nikitokezea basi wanavunja baraka. Tabaadu anni, wamejitenga watu na mimi. Kwa hivyo mimi kama nitapewa nafasi ya kutaka kitu kikubwa nikipendacho, nitapenda rangi nzuri ya mwili wangu, ngozi nzuri, na vile vile niondokee mbali haya mambo ambayo nayo katika balaa hili. Watu wamenichukia mimi sana, basi na nitapenda utia launan hasanan, nipewe rangi nzuri. Baada ya hapo, wayadhhabu anni alladhi qad qadharani an-nas, basi malaika famasahahu, akampangusa yule mwenye ugonjwa wa mbaranga, akampangusa. Fadhahaba anhu qadharuhu, yakamuondokea yale mambo yake ya uchafu aliyokuwa nao. Wa utiya launan hasanan, pale pale akapewa rangi nzuri. Faqala, kisha malaika akamuuliza, bado nakupa nafasi nyingine sasa, maradhi yamekuondokea alhamdulillah, kuna nafasi nyingine vile vile. Fa ayyul mali ahabbu ilaika, basi wewe kama utapewa suala jingine uulizwe, sasa ushapona maradhi mzima, ni mali gani inapendeza mno kwako kama utapewa? Chagua upendacho katika mali na maradhi yashakuondokea sasa. Qala, akasema yule bwana, al-ibilu, mimi nipate ngamia, au qala al-baqaru. Wamehtilafiana wasimuliaji waliopokea hadithi hii, wako wengine wanasema kwamba kataja ngamia na wengine wanasema kataja ng'ombe, au wamesema ng'ombe nipewe. Shaka rawi, ametia shaka msimuliaji wa hadithi hii kwamba ilikuwa mtume katamka ngamia pale au ng'ombe, amesahau kidogo, lakini mradi wake ni katika wanyama wawili hawa kataja. Basi fa'utiya naqatan usharaa, huyu bwana akapewa ngamia mwenye mimba karibu kuzaa. Faqala, malaika akamwambia, barakallahu laka fiha, Mwenyezi Mungu akubarikie mali yako hiyo na hali yako nzuri hiyo uliona sasa hivi cha maradhi. Barakallahu laka fiha, akubarikie Mwenyezi Mungu wewe na mali yako hiyo. Malaika akajiendea zake. Fa atal aqraa, akamwendea yule mwenye upara sasa, ambaye kanyonyoka nywele kichwani. Faqala, naye vile vile akamuuliza, ayu shay'in ahabbu ilaika, bwana wewe kama utapewa nafasi ya kuulizwa ni jambo gani ulipendalo zaidi? Qala, akajibu naye vile vile kutokana na hali nayo akasema, mimi nafasi kama hii nitaitumia kwa kusema sharun hasanun, nipate nywele nzuri. Wayadhhabu anni hadha alladhi qadharani an-nasu, na yaliondokea haya mambo ambayo watu wamenichukia mimi kuwa nayo, hawanipendi. Pengine hata kama nitapeleka posa pahala, umaarufu wangu ndile mwenye upara, sitakiwi nani lo, nikaona upara yule mimi, basi yaniondokee balaa hili. Famasahahu, malaika akampangusa pale pale kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Fadhahaba anhu, yakamuondokea yale alikuwa nayo, mara zikaonekana nywele zinajikua pale kwa nguvu sana, na hatimaye kichwa kikajaa chote cheusi, nywele safi kabisa. Fadhahaba anhu wa utiya sha'ran hasanan, akapewa nywele nzuri. Qala, kisha malaika akamuuliza, fa ayyul mali ahabbu ilaika, bwana mali gani inapendwa zaidi kwako wewe? Ni mali gani ipendezayo zaidi kwako kama utapewa nafasi hiyo? Qala albaqaru, akasema ng'ombe. Ina maana huyu wa mwanzo wa nyuma yawezekana sana kwamba ilikuwa ni aljirani annaqa, ngamia, aljamal.
Kwa sababu ya pili ni ng'ombe. Kwa hivyo yule mwanzo tuchukulie kwamba alitaka ngamia. Akasema huyu wa pili, mimi ng'ombe, kama nitapewa ng'ombe basi mambo yangu yamekwisha, itakuwa si mabaya. Fa utiya bakaratan hamilan, na huyu naye akapewa ng'ombe mwenye mimba kama yule aliyopewa ngamia mwenye mimba. Waqala, na akasema malaika kumtakia kheri bwana huyu, akamwambia mimi napanda zangu na barakallahu laka fiha, Mwenyezi Mungu akubarikie na ng'ombe wako huyo, ubariki inshallah, wazae na kuzaliana. Akajiondokea zake malaika. Fa ata al-a'ma, safari akamwendea kipofu. Faqala, akamuuliza kipofu, ayu shay'in ahabbu ilaika, ni jambo gani wewe linapendwa mno kwako? Kama utapewa nafasi kama hiyo utasema nini? Unapenda nini wewe katika maisha yako? Qala, kipofu kajibu naye vile vile, kutokana na mtihani nilionao mimi, nafasi kama hiyo nitaitumia kwa kusema an yarudda Allahu basari, Mwenyezi Mungu anirejeshee jicho langu, fa ubsira nnasa, nianze kuona watu na mimi nitazungumza na watu simuoni wala simjui kata vipi. Hata huyo mke nilioozeshwa ndani simjui hata uzuri wake, ndo naye chakula kile ninakula ladha ninaipata katika ulimi lakini sikioni, nasimliwa tu kwamba hii ndo biriani, haya ndo mashelisheli, huu ndo goromohogo, najionea mambo. Famasahahu, malaika akampangusa na huyu kipofu naye vile vile. Faradda Allahu ilaihi basarahu, pale pale Mwenyezi Mungu akamrejeshea uoni wake, akawa anaona sawa sawa. Qala, na kipofu naye vile vile malaika akampa nafasi nyingine baada ya kumwondolea maradhi yale, akamwambia fa ayul mali ahabbu ilaika, je bwana, katika hali uliokuwa nayo sasa hivi mali gani utapenda zaidi wewe kuchagua? Qala, akasema mimi alghanam, nikipata mbuzi basi mimi hamu yangu kubwa mbuzi kufuga. Fautiya shatan walidan, akapewa mbuzi mwanamke ambaye ni mzazi, alikuwa na mimba na akazaa. Basi faantaja hadhani wa wallada hadha, wakazaa wale wawili. Tamko lao hutumika antaja kwa ngamia na ng'ombe. Wa wallada hadha, na kwa mbuzi hutumika kama binadamu vile, wallada hadha, lakini maana ni ile moja. Hayo ni majina hutumika kwa jinsi fulani. Ngamia, ng'ombe, tamko la kuzaa lile hutumika aghlabu yake fa antaja hadhani, basi wakazaa hawa wawili. Wawallada hadha, na pia akazaa vile vile huyu mbuzi. Fakana lihadha wadin min al-ibil, basi ikawa kwa yule mwenye mabaranga kuna sasa bonde zima la ngamia, zizi kubwa mno. Walihadha wadin min al-baqari, na huyu mwingine aliokuwa upara ambaye kishapona sasa ana bonde zima la magombe. Walihadha wadin min al-ghanami, na huyu kipofu naye ambaye sasa kishapona naona analo bonde zima la mbuzi sasa kamiliki, kutokana na dua ya malaika aliyowaombea kila mmoja katika watoto wale, barakallahu barakallahu, naam, kila mmoja akabariki. Thumma, kisha huyu malaika, innahu ata al-abrasa, hakika alimwanza kumwendea tena yule yule wa mwanzo mwenye mabaranga. Na safari hii huyu malaika ambaye anakuja kwa sura binadamu amemwendea fi suratihi wa hayatihi, katika ile sura yake aliyokuwa nayo kabla mwenye mabaranga. Kaja malaika mtu dhaifu sana, kajaa mabaranga katika mwili wake, ananuka nuka hivi, katika ile hali ambayo ilikuwa nayo ile mabaranga, watu wanamkimbia, wanamtenga, wanamchukia. Sasa malaika kaja katika sura ile. Faqala, alipofika malaika kwa huyu bwana mwenye mabaranga akamwambia, bwana, nionee huruma, mguu huu ni wako wewe.
Nimetoka ninakotoka, Mwenyezi Mungu amenisalitisha nije kwako. Nasemaje? Rajulun miskinun, mimi ni mtu kama unavyoniona maskini. Faqad inqata'at biya alhibalu, kwa hakika zimenikatikia mimi sababu, fi safari, katika safari yangu. Imetajwa pale alhibalu, hibal kwa hablun na hibalu kama kamba, lakini ile kamba muradi wake pale zile sababu za kufika na kwenda. Qad inqata'at bi alhibalu, mimi kwa hakika zimenikatikia safari au sababu za kule niendako. Fala balagha, basi mimi sina leo cha kufikia niendako. Fala balagha, albalaghu ma yatawassalu bihi ila shay'in matlub, ni kitu ambacho cha kumfikisha katika jambo au pahala anapotaka kwenda. Nini kajibu aliyekuwa na mabaranga na sasa amepona na akapewa mali nyingi sana, sasa na ngamia wengi nafuga, na kamjia maskini sasa katika sura aliyokuwa nayo yeye ile mwanzo, anamwambia fala balagha liya alyawma illa billahi thumma bika, sinapo mimi au sina sababu ya kufika niendako isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe aniteremshie kudra yake, thumma bika, kisha vile vile na msaada wako Bwana Mwenyezi Mungu naye atafanya mambo yake, kisha na msaada wako unahitajika halal unisaidie mwenzio. As'aluka billadhi a'taka al-launa al-hasan, na mimi nakuomba unisaidie dhiki hii kwa kukutajia yule Bwana muumba wa mbingu na ardhi ambaye amekupa wewe rangi nzuri. Uko hivi wewe, nakutajia sifa uliokuwa nayo, angalau ikujie imani, unionie huruma, ujue kwamba sasa na mimi na dhiki kubwa. Wewe ulikuwa katika hali kama hii na ukijionaje? Basi as'aluka, na kuomba haja yangu, billadhi, kwa kukutajia yule ambaye a'taka al-launa al-hasana, aliyekupa wewe rangi nzuri ya mwili wako, waljilda al-hasan, na ngozi nzuri, walmalu, na akakupa na mali nyingi. Leo wewe ni milionea. Ninachokuomba mimi sasa hivi hapa nahitaji baira, ngamia mmoja tu, unipatie nyumbu mmoja tu. Nyumbu huyu atabalaghu bihi fi safari, nipate kumtumia, nifikirie kwa ngamia huyo kwenye safari yangu ninayoenda. Ngamia mmoja tu. Faqala, akajibu aliokuwa abrasa, sasa akapona, lakini akamwambia alhuququ kathira, haki ziko namna nyingi bwana. Sikiliza wewe, hii kunitajia mimi kwamba unaniomba kwa kumtajia leo nipa rangi nzuri na hivi na hivi, alimshtua kuona huyu anamkakajuaje huyu. Akamwambia kwa hakika haki ni nyingi na mimi nina mengi mema ninayoyafanya muradi wake, si lazima kukusaidia wewe kwa kutoa nyumba moja kukupa, mimi mambo mengi nafanya ya kheri. Alhuququ kathira, haki ni nyingi na mimi nafanya mengi. Bwana ndio unanitoa hivyo, ndio maana yake nini kusema alhuququ kathira? Na mimi maana yake ndio simo katika kwa hao wenye kufanyiwa sasa hivi haki na wewe. Qala, basi yule malaika akamwambia huyu mwenye mabaranga, kaanni a'rifuka ya akhi, kama kwamba ninakutambua mimi wewe vizuri. Kaanni a'rifuka, kama kwamba ninakutambua zamani bwana wewe. Alam takun abrasa, utakataa hukuwa mabaranga wewe. Yakadharuka nnasu, na watu wanakuchukia kwa sababu ya hali ulionayo, mchafu mchafu, unanuka. Yakadharuka nnasu, watu wanakuchukia. Basi na pia sitoshe, faqiran, ulikuwa muhitaji sana, mnyonge kabisa kabisa hali, una maradhi na maskini sana. Aataka Allahu, akakupa Mwenyezi Mungu aliyokupa. Faqala, mwenye mambaranga akajibu, Innama warithtu hadha almala kabiran an kabirin, si kweli, si kweli kabisa, si kama usemavyo, mimi nimeirithi mali hii kutoka babu na mababu, kabiran an kabirin. Asili ya kwetu sisi ni watu matajiri. Kwa hivyo babu yangu alikuwa na mali, alipokufa karibu baba yangu, baba yangu alipokufa namna kama hivi, kabiran an kabirin. Si kama kulipita jambo jingine, wacha kunifanyia mambo matusi hapa, wewe kuniadhiri hapa. Basi mimi nimerithi mali hii kutoka kwa wakubwa na wakubwa na wakubwa tena. Kabiran an kabirin ay aban an jaddin, kutoka kwa baba na babu na hivyo hivyo kuendelea mbele. Aban an jaddin, kabiran an kabirin. Qala, malaika akamwambia, basi mimi nakuaga na kwenda zangu, lakini maneno yangu ya mwisho ni kama haya. Akamwambia, in kunta kadhiban, ikiwa maneno hayo unayosema sasa kwamba wewe umerithi mali hii kutoka kwa baba na mababu, kama utakuwa ni muongo katika hilo, fasayyaraka Allah, insha Allah Mwenyezi Mungu atakurejesha tena mara pili ila ma kunta, katika hali yako uliokuwa nayo baraka hiyo. Kwa heri na zangu. Na kama utakuwa ni mkweli hivyo basi hakuna lawama, lakini kama unasema uongo, fasayyaraka Allah, Mwenyezi Mungu atakurejesha tena mara ya pili ila ma kunta, katika hali uliokuwa nayo. Akaondoka malaika, wa ata al-aqra, akamwendea mwenye upara aliyekuwa zamani na upara na sasa akapona na akawa maskini sana na mali nyingi. Na alipomwendea vile vile kamwendea fi suratihi wa hayatihi, katika ile sura yake aliyokuwa nayo zamani yule mwenye upara. Malaika kajitokeza akiwa na yeye amenyonyoka nywele na ni mtu yuko hali ya chini sana katika maisha. Faqala lahu, alipofika akamwambia na huyu upara vile vile, mithla ma qala lihadha, mfano wa maneno yale yale aliyomwambia mwenye baraka. Yani mimi ni mtu maskini na hivi na hivi, na nimekuja hapa ni kutokana na namwomba sasa Mwenyezi Mungu atusaidie, kisha na wewe vile vile. Sina mimi sababu safari yangu isipokuwa msaada wako wewe, kwanza Mwenyezi Mungu na alafu kwako wewe vile vile. Basi na huyu naye waradda alaihi mithla ma radda hadha, akarejesha jawabu mfano wa jawabu aliojibu yule mwenye baraka. Akamwambia yale yale ya kwamba alhuququ kathira, haki ni nyingi. Na alipoambiwa kwamba kama kwamba ninakutambua, alijibu vile vile. Tayib, faradda waradda alaihi mithla ma radda hadha, faqala, malaika akamwambia asante sana, mimi nakwenda zangu, lakini neno la mwisho, in kunta kadhiban, kama utakuwa ni muongo katika wasemayo. Na huyu naye vile vile sema kwamba karithi mali ile kutoka kwa baba na mababu. Akamwambia kama utakuwa ni muongo katika hayo wasemayo, fasayyaraka Allahu ila ma kunta, Mwenyezi Mungu atakurejesha tena katika ile hali iliyokuwa nayo zamani ya kuwa umenyoka nywele na maskini sana. Akaondoka malaika, wa ata al-a'ma, akamwendea kipofu, fi suratihi, katika ile hali aliyokuwa nayo kipofu mwanzo. Sasa akapona kipofu, lakini malaika katokeza kwa bwana huyu katika hali aliyokuwa nayo yeye kipofu zamani, fi suratihi wa hayatihi, katika sura yake na umbo lake na namna yake yote ya umasikini, ya kwamba haoni. Faqala, akamwambia bwana, naona kama pana mtu mbele yangu. Naam, wewe ndo fulani, wewe nimeelekezwa mimi mathalan, anaambia hivyo. Basi mguu huu ni wako. Rajulun miskinun, mimi nimekuja hapa ni mtu maskini, wabnu sabili, na mwananjia, nimekatikiwa, nimeharibikiwa safari, na kama unavyoniona sioni hata niendako mimi, sina hata kunishika mkono kuniongoza njia. Inqata'at biya alhibalu, zimekatika kwangu mimi sababu fi safari, katika safari yangu. Fala balagha liya alyawma, sina mimi pakufikiria niendako leo, illa billahi, isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu niupate. Thumma bika, kisha msaada wako mwenzangu. As'aluka, e Bwana we, nakuomba kwa udhati hasa tena, nakutajia billadhi radda alaika basarak, aliyekurejeshea macho yako mwenzangu, nilikuwa huoni, nikuwa macho mie si kitu kikubwa, Sina haja ya 30,000 mbuzi wa hawa au 10,000 au mbuzi 20 au 30, nataka shatan, kibuzi kimoja tu, atabalaghu biha fi safari, ili nipate kufikiria katika safari yangu. Yani mbuzi yule ima amuuze apate gharama au apewe. Tayib, akamwambia as'aluka billadhi radda alayka basarak, na kuomba msaada kwa kukutajia yule ambaye amerejesha kwako uoni wako, ni kuombacho shatan, ni mbuzi mmoja tu, atabalaghu biha fi safari, nipate kufikiria mimi kwa mbuzi huyo safari yangu. Faqala, aliyekuwa kipofu akamjibu, ama kwa hakika mwenzangu, qad kuntu a'ma, mimi nilikuwa kipofu, hakika uyasemayo ni kweli kweli kabisa. Qad kuntu a'ma, mimi nilikuwa kipofu. Faradda Allahu ilayya basari, akanirejeshea Mwenyezi Mungu uoni wangu, sina mimi jazaa ya kulipa tena kwa Mungu wangu. Kwa hivyo ilivyokuwa mwenzangu huko katika hali kama hiyo, na mimi ninajikumbuka nilipokuwa kipofu nikipata mateso gani. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kunichungia mtu anahitajia msaada wangu hivi sasa, na mimi nitoka huko kipofu. Nakwambiaje bwana, fakhudh ma shi'ta wa da' ma shi'ta. Katika mbuzi hawa sio niombe mmoja, chukua utakacho hapa na wacha utakacho. Kama utaamua kuchukua mbuzi wote, chukua wote. Ile mimi kuona mara hii Mwenyezi Mungu kunirejeshea uoni wangu tu pekee yake, sina jaza kulipa kwa Mwenyezi Mungu. Fakhudh ma shi'ta wada ma shi'ta, chukua upendacho katika mali hii na wacha upendacho, na kuachia mwenyewe huru. Ukitaka 30,000 hapa chukua 30,000. Fa wallahi, nami ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, si kama nafanya mzaha mambo hayo. La ajhaduka alyawma, sitoteta na wewe, sitobishana na wewe, sitoshindana na wewe, sitokuzuilia, sitokukataza. Bishaiin akhadhtahu, kwa chochote ambacho utaamua kuchukua. Kama utachukua mbuzi wote, chukua wote. Na hapa wallahi sitokuzuilia nikakwambia nibakishie 10. Hapana, ukichukua wote chukua wote. Bishaiin akhadhtahu lillahi, hayo nimesabilia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sijionyeshi kwako mimi, nataka kwa Mwenyezi Mungu radhi zake. Lillahi azza wa jalla, hayo yote nitayafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka. Faqala, malaika kusikia maneno hayo kutoka kwa yule aliyekuwa kipofu, akamwambia amsik malaka, bwana zuia mwenyewe mali yako, mimi kwa hakika sikuja hapa kwa haja ya mali yoyote. Amsik malaka, basi nimetosheka bwana, nimetosheka. Kauli yako umeitoa kwa udhati, kwa hakika yametoka moyoni na yameingia kwenye moyo wangu vile vile. Amsik malaka, zuia mwenyewe mali yako. Fa innama ibtulitum, kwa hakika nyinyi nyote watatu mmejaribiwa. Si peke yako bwana, una wenzako wawili, lakini wenzako wanasikitika wamefeli, umepasi mtihani peke yako. Fa innama ibtulitum, hakika nyinyi mmejaribiwa. Faqad radiyallahu anka, Mwenyezi Mungu ameridhia kwako wewe. Wasakhita ala sahibaika, na amekasirika sana Mwenyezi Mungu juu ya wenzako wengine wawili. Hadithi muttafaqun alayhi, imewafikiwa na maimamu Bukhari na Muslim kupokelewa kwake. Na sasa anafasiri baadhi ya maneno yaliyokuwa kidogo magumu magumu au mapya katika hadithi, kama kwa mfano annaqatul ushara, aliposema yule bwana Mamaranga alipopewa annaqatul ushara, tamko hili linatamkwa al-usharau bi dhammi al-aini al-u wa fathi shini, na shini fath al-usha, wa bil maddi, na vile vile kuvutwa al-ushara, kuvutwa mada kwenye rehe. Maana ya neno hilo hiya alhamilu, ni ngamia mwenye mimba huitwa al-ushara, yani ameshafikia miezi 10 karibu kuzaa, leo kesho. Kauluhu antaja, Na pale aliposema fa antaja hadhani wa wallada hadha, tamko lile la antaja, wa fi riwayatin fanataja, riwaya nyingine imekuja fanataja, basi akazaa. Maanahu tawalla nitajaha, maana yake ni kushughulikia uzazi wake, aliyetawalia uzazi sana, yani kazaa sana. Wanatiju linnaqati, na tamko la natiju hutumika kwa ngamia. Kalqabilati lilmar'a, kama wanapotumia baadhi ya Waarabu alqabila kwa ajili ya mwanamke, mwanamke akizaa anaambiwa alqabila. Wa qawluhu wallada hadha, na vile vile tamko lake aliposema kwamba wallada hadha, huwa bitashdidi lami, neno wallada linatamkwa kwa shadda ya lamu, ai tawalla wiladataha, yani akatawalia kuzaa kwake sana yule mbuzi. Wa huwa bimaana antaja fi naqa, nayo hii wallada ni katika maana ile ile antaja katika ngamia. Falmuwallidu, basi yule mwenye kuzaa, wanatiju walqabilatu bimaana, yote hii maana yake moja. Lakin hadha lilhayawani wa dhaka lighairihi, lakini maneno mengine hutumika kwa wanyama na jingine lile la alqabila ni kwa binadamu. Wa qawluhu, na pale aliposema malaika inqata'at bi alhibalu, imekatika kwangu mimi kamba, huwa bilha'i muhmala. Alhibalu yatamkwa kwa he iliyokuwa haina nukta, walbai almuwahhada, na be yenye nukta moja chini yake, ay alasbabu, yani sababu za safari. Alhibal bimaana alasbab. Wa qawluhu la ajhaduka, na maneno ya yule aliyekuwa kipofu anamwambia malaika, na apa kwa Mwenyezi Mungu sitoshindana na wewe, sitoteta na wewe. Tamko la ajhaduka maanahu la ashuqu alaika fi raddi shay'in, sitokutia mashakani, yani sitoshindana na wewe, sitoteta na wewe, sitokutaabisha. La ajhaduka la ashuqu alaika fi raddi shay'in, sitokutaabisha kwa lolote, kutaka urejeshe chochote hapa, taakhudhuhu, ambacho utakichukua, au tatlubuhu, au ambacho utakitaka, min mali, katika mali yangu. Wa fi riwayati al-Bukhari, na katika riwaya nyingine ya Bukhari imekuja la ahmaduka, badala ya kusema la ajhaduka, iko riwaya imekuja la ahmaduka, sitokushukuru bwana wewe. Hapo itakuwa ina maana sitokushukuru kama utaacha usichukue hapo unapotaka mwenyewe. Kama utaamua kunionea haya, utafanya muhali na mimi nitakupa nafasi, chukua utakavyo, basi mimi sitokushukuru, nitakuwa mtu khabisi sana wewe. Sheti hapo kutaka kunifurahisha mimi, uchukue upendavyo. Kama utaamua kuchukua wote, chukua wote. La ahmaduka ni kwenye nyingine vile vile riwaya. Ukisema la ajhaduka, sitokutaabisha kwa chochote ukitaka hapa kwamba urejeshe au kiwache. Na la ahmaduka, sitokushukuru kama utawacha usichukue. Bilhaqi almuhmala, ahmaduka inasomwa kwa he isiyokuwa nukta, walmim na mim, wa maanahu la ahmaduka bitarki shay'in tahtaju ilayhi, na maana yake sitokushukuru mimi iwapo utaacha chochote ambacho unahitajia kwenye mali yangu. Kama qalu, kama wanavyosema Waarabu katika maneno yao, laisa ala tuli lhayati nadamun, haikuwa juu ya urefu wa maisha kujuta. Ai la fawata tuliha, ai ala fawati tuliha, yani juu ya kukosa ule urefu wa maisha hakuna majuto. Pengine mtu kama angeishi sana angefanya madhambi, angefanya hivi. Kwa hivyo mtu kama anakuwa maisha mafupi hamna kujuta, hajui kwamba angefanya nini kama maisha yake. Afada alhadithu, imefidisha hadithi hii min aqbahi sifati albukhli, katika sifa mbaya kuwa nazo muislamu ni ubakhili. Fa innahu, kwa sababu ubakhili hamala dhainika shakhsaini, uliwapelekea watu wawili wale, mmoja mwenye mabaranga na mwingine aliokuwa na upara. Ubakhili uliwapelekea watu wawili wale ala nisyani ni'mati llahi ta'ala, juu ya kusahau neema za Mwenyezi Mungu mtukufu alaihima, zilizo juu yao, wajahadaha, na wakazikanusha. Kilichofanya vile ni choyo, ubakhili. Pia tunapata faida nyingine katika hadithi hii, albukhlu walkadhib, ubakhili na uongo, mujibani lighadhabillahi ta'ala wa sakhatihi. Ubakhili pamoja na uongo unawajibisha, yanawajibisha mawili haya kupatikana ghadhabu za Mwenyezi Mungu na hamaki zake kubwa sana. Akiwa mtu bakhili na akiwa tabia kusema uongo, amewajibika Mwenyezi Mungu kumhamakia. Mawili haya yanawajibisha ghadhabu za Mwenyezi Mungu na hamaki zake kubwa sana. Kama hasala lilabrasi walaqra'i, kama ilivyotokezea kwa yule mwenye mabaranga na yule mwenye upara. Pia katika hadithi hii tunavuna faida nyingine kwamba as-sidqu wal-karam, ukweli na ukarimu. As-sidqu wal-karam, ukweli na ukarimu, min as-sifati, ni miongoni mwa sifa alhamida zisifiwazo, zitakiwazo mtu kuwa nazo. Anakuwa mkweli Muislamu na anakuwa ni mkarimu sana, kinyume na bakhili. Waqad ittasafa bihima dhalika al-a'ma, na kwa hakika alisifikana nazo sifa mbili hizi kipofu yule. Fahamalahu ala shukri, zikampeleka sifa mbili hizi juu ya kushukuru, waljudi, na ukarimu. Fanala bidhalika mardati llahi ta'ala, basi akapata kutokana na sifa mbili hizi radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu. Vile vile katika hadithi hii tunafaidika aljazau inda Allahi ta'ala ala ma yadhharu min amali al-insan wa bihasbi niyyatihi, malipo mbele ya Mwenyezi Mungu yako kutokana na yale mambo ambayo yanadhihiri kutokana na vitendo vya mwanadamu na vile vile kwa kiasi cha nia yake iliyoko moyoni mwake. Hapo ndipo kwenye malipo yake. Naam, basi kilipo mbele ya Mwenyezi Mungu ala ma yadhharu min amali al-insan wa bihasbi niyyatihi, itategemea mambo ambayo yanadhihiri katika vitendo vya mwanadamu, vyema au vibaya, na vile vile kwa kiasi cha nia yake ambayo amekusudia moyoni. Si hoja kwamba anafanya mengi tu na ile nia yake ile kwa moyoni. Na pia katika hadithi hii tunafaidika kwamba jawazul ikhbari an bani Israil, inajuzu muislamu kutolea habari za wana wa Israeli wametangulia nyuma, wana mambo makubwa sana hawa. Mtume katika hadithi hii amezungumza kwamba kulikuwa na watu watatu katika Bani Israili. Inajuzu muislamu kutolea habari ya wana wa Israeli ili kwa faida ya wale anaowasimulia. Na Mwenyezi Mungu ameweka kwenye Qur'ani hii, inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani Israila akthara alladhi hum fihi yakhtalifun. Hii Qur'ani nzima inawasimulia wana wa Israeli mengi sana ambayo wamehtilafiana nayo. Kwa hivyo wao ni mfano mzuri sana wa kupigia kwa waumini. Kila walipopaharibu wao ni mfano mzuri sana. Na kama wametokezea miongoni mwao wema kama kina Abdullah bin Salam akasema, basi Mayahudi ni mfano mzuri vile vile kuzungumzia kwa watu. Inajua wa fi dhalika ibratun, na katika habari hiyo kuna mazingatio, wa ibratun, na mawaidha lighairihim, kwa wengineo. Vile vile afada alhadithu, hadithi hii pia imefidisha at-tawjihi wal-irshadu bil-qissa. Bila shaka kisa hiki kina njia maalum kinampeleka mtu na kumuongoza uongozi maalum. Sio hadithi tu pauka pakawa alikuweko mwanasisi kingine kama tikiti na hivi na hivi. Hapana, lengo halijulikani, lazima kuwe kuna lengo maalum. Lengo lake ni kwamba mtu anaonyeshwa ubakhili ubaya wake, anaonyeshwa ukarimu faida zake, anaonyeshwa kuto kusahau neema za Mwenyezi Mungu, anaonyeshwa awe anakumbuka anakotoka mtu. Basi Mwenyezi Mungu hana Hana kumbukumbu yoyote mtu kwa Mwenyezi Mungu amemfanyia wema gani? Hajapata mtu kuwa katika dhiki katika dunia yake mpaka dhiki ile akaiona balaghatil qulubul hanajira, roho inafikia kwenye mtuliza tayari kutoka, na Mwenyezi Mungu akaiondosha. Hajapata mtu kutoka gerezani ghafla hivi akakata tamaa na Mwenyezi Mungu akamtoa gerezani. Hajapata mtu kuwa maradhi mpaka watu wakasema kaburi, kisha akapona. Basi je, vipi atasahau mtu neema hizi alafu awe yeye ni afiriti mkubwa sana? Hadithi inaongozea huko, lianna taathiraha, kwa sababu athari yake kisa hiki ablaghu fi nufusi, ni chenye kufikiria mbali kabisa kwenye nafsi, bimujarradi mauidhati, kwa sababu tu ya yale mawaidha yaliyomo ndani yake. Na la mwisho katika hadithi hii pia inafaidisha ala almu'mini an yattasifa bisidqi walkaram, ni lazima muislamu asifikane na sifa mbili kubwa sana, ukweli na ukarimu, akitaka kunyookewa na yake yote. Wayubadiru ila shukri ni'amillahi ta'ala, na afanye haraka sana kushukuru neema za Mwenyezi Mungu mtukufu, bilqauli wal amali, kutokana na maneno au kwa maneno na vitendo vile vile. Alhadithu sabi, tunaingia kwenye hadithi ya saba. Hadithi ya saba anasema an Abi Ya'la Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu, kutokana na sahaba bwana Abi Ya'la, baba yake Ya'la ambaye anaitwa yeye Shaddad ibn Aus, Mwenyezi Mungu amwiradhi, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kapokea kwa mtume maneno yasemayo, qala, kwa mtume kasema, alkayisu ay alaqil, mtu mwenye akili, man dana nafsahu, dana bimaana ya hasaba, ni yule mwenye kuihisabu nafsi yake. Alkayisu, mwenye akili timamu, ni yule ambaye anakaa kitako akijiuliza, hapa nilipofika mimi na umri gani? Aha, nishafika mpaka 43. Je, umma wa Muhammad unaishi aghlabu yake miaka mingapi? Kiongozi ameishi miaka 63. Ina maana huu ndio umri wa ummati Muhammad. Kama anafika mtu, akishafika mtu zaidi ya 40, ibakia mingapi? Sana sana ibakia 20 au kasoro kidogo. Sasa ina maana kwamba nishacheza sana, nishafanya upuuzi mkubwa sana, nishaacha kusali mara nyingi. Sasa tunabakia hii miaka 20 iliyobaki intie peponi. Sasa ninaacha kila kitu, naingia katika dini. Na pia najiuliza mtu mathalan, wenzangu kuanzia maclassmates niliosoma nao darasa moja, wangapi wangapi wameshaondoka duniani hawakufika kwenye umri huu ndio nao mimi. Ma teammates wengine nimecheza nao mipira, wachezaji wenzangu wangapi wangapi sinao tena hivi sasa. Anajiuliza mtu, anakaa kitako, anajihesabu kuanzia umri wake mrefu wa nyuma, na halafu nitafanya nini mbele, na kwenye kutwa yake moja vile vile anajihesabu, leo nimeswali swala ngapi kwa wakati wake vipindi, na katika hivyo vya wakati wake ngapi ndani yake nimepata jamaa, na katika nilivyopata jamaa ni vipindi vingapi nilihudhuria kwenye takbira ya ihram ya kuhirimia imamu ya mwanzo pale aliposema Allahu Akbar, mimi niko nyuma yake, au nimekuja pale duburan, yani watu watamaliza tena ndo nimekuja nyuma nyuma tena. Anajihesabu, nimesema watu mara ngapi mchana, nakumbuka hapo pale tulikaa kitako tukamtaga mtu vibaya, na nilipoondoka pale sikufanya hata kafara ya baraza. Maana mtume kafara ya majlis. Umekaa pahala umezungumza na mwenzako au wenzako, ukiondoka useme subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir, ufanye kafara ya mazungumzo, kwa sababu pengine pale yametoka maneno mabaya sana. Umemtafuna mtu pale maiti yake, ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Na tabia ya binadamu katika kumsema mtu ndo mazungumzo yenyewe. Sasa mwenye akili timamu huwa anajihesabu kifika jioni, kisha kaa kitandani pale, anavuta uradi wake pale, anasoma Tabaraka kwa mfano biyadihi mulku, na anazitafuta sura zote zenye kumsabihi Mwenyezi Mungu kuanzia fi'il madhi na mudhari na amri, Sabaha yusabbihu sabbih. Muhimu sana kulalia mtu sura hii sana, na kama katoka taabani basi angalau sura moja Al-Mulk, tabarakalladhi biyadihi mulk. Na kama tena haiwezekani kabisa kabisa taabani, basi Ayatul Kursi, qul huwallahu, muawadhatayn. Anapiga vitu vyake huko, anazingatia makini kabisa, kutwa yangu leo alhamdulillah, leo nzuri sana, leo nimetoa sadaka nzuri sana, leo nimewaidhi, nimeamrisha mema, nimekataza mabaya, nimefanya darsa, wamehudhuria watu, wamefaidika na mawaidha yangu, leo sala za jamaa zimekwenda vizuri sana. Mathalan, anahesabu mtu kwamba nimeangalia mgonjwa au wagonjwa. Alkayisu man dana nafsahu, mwenye akili vyema ni yule anaotia kwenye calculation hisabu nani ya nafsi yake, anaihesabu barabara, anaipima, halafu waamila lima ba'da al-maut. Sio kama anakaa kitako anajifikiria kafanya nini tu. Na daima mwenye akili nzuri huwa anatenda mambo kwa ajili ya msaada, kwa ajili amali zile zimpatie msaada baada ya kufa kwake. Sayyidina Ali anasema waliyakun hammuka lima ba'da al-maut, siku zote Muislamu iwe hamu yako yote nini kitatokezea upande wako baada ya kifo. Basi kwa hivyo tenda jambo baada ya kifo chako, usitende jambo yani baada ya uhai, baada ya kufa kwako nini kitakuja baadaye. Kwa hivyo mwenye akili timamu ndo huyo. Walajizu, na kinyume cha akili timamu na mpumbavu. Alajizu, mjinga. Adhaif atariku lima yuhibbu lima yajibu fi'lihi, ni yule ambaye dhaifu anayewacha yale mambo ambayo ni wajibu kuyafanya yeye, kuswali, kufanyaje, kufanyaje. Ni mtu mpumbavu sana. Mtu mpumbavu, man atba'a nafsahu hawaha, ni yule aliyeifuatisha nafsi yake kwenye matamanio, kaiendekeza inavyotaka nafsi ndio hivyo hivyo. Na nafsi, mshairi anasema wan nafsu katifli, nafsi ni kama mtoto mchanga, jinsi ilivyokuwa pumbavu nafsi na inadeka sana, na kama utaiendekeza basi kama mtoto mchanga alivyo. Mtoto mchanga yukoje kwani? Intuhmil, ukiiwachia nafsi ni kama mtoto mchanga, shaba fi radai, ataota mvi mtoto mchanga ananyonya, kila akipewa ziwa analitaka tu, miaka 2 ananyonya tu, miaka 6 ananyonya tu. Iko siku mama mtu anafanya ukatili, baada ya miaka 2 anamwambia full stop, anamacha kambaragate, anamacha aliye sana, lakini siku zake ni mbili tu, siku mbili basi. Lakini kama atamwachilia anyonye tu, atataka mtoto yule anyonye anyonye katifli, basi kama utamwendekeza shaba fi radai, ataota mvi na huku ananyonya. Na nafsi ndio hivyo hivyo, nafsi haina kukongeka. Anafika mtu kwenda na miguu mitatu, miwili alikuwa na Mungu na mwingine mmoja wa gongo, basi bado nafsi yake bado haijatosheka. Mwanadamu ndivyo alivyoumbwa na Mola wake. Anasema ya kwamba hakuna kukongeka katika moyo, moyo haukongi, anakonga yeye mwenyewe pekee. Nafsi yake iko pale pale inatamani bado. Kwa hivyo wala ajizu, na mtu mpumbavu, man atba'a nafsahu hawaha, ni yule mwenye kuifuatisha nafsi yake kwenye matamanio, halafu watamanna ala Allahi al-amani, akatamani kwa Mwenyezi Mungu kuna matamanio mengi. Muislamu, man qala la ilaha illa Allah dakhala al-janna, Allahu ghafurur rahim. Kajikalia kitako, anaendekeza nafsi, halafu ana matamanio mazuri kwa Mwenyezi Mungu kwamba ataingia peponi tu yeye tu. Mbaya sana hiyo. Hadithi hii rawahu Tirmidhi, amesimulia Imam Tirmidhi, wa qala hadithun hasanun, na akasema hadithi ni nzuri. Qala Tirmidhi wa ghayruhu, na amesema Tirmidhi na wengineo min alulama, katika wanavyuoni, maana dana nafsahu hasabaha, maana ya tamko la dana nafsahu, yani mwenye kuhesabu nafsi yake. Hadithi inafijisha faida zake, wujubi al-akhdhi bil hazmi, ni wajibu wa kuchukua mtu azma ya nguvu, maa nafsi, pamoja na nafsi yake, wa muhasabatiha, na kuihesabu, walityani biwajibi al-ubudiyya, na alete wajibu wa kuabudu Mungu, wa adami arrukuni Na aache kabisa kuegemea ila al-amani, kwenye matamanio alkadhiba ya uongo, wal awhami alkhadi'a, na fi tamaa tamaa za kuhadaa, hamu za kuhadaa ambazo haziji, ni kujenga nyumba katika hewa. Anadhani itakuwa hivi, itakuwa hivi, haiwi, itakuwa vingine kabisa. Atakuja kuona mambo mtu ambiwe, leo unaona mambo yalivyo haya, fabasaruka al-yawma hadid, jicho lako limekuwa kali mno leo, unaona mambo hivi, ndio hakika ilivyo akhira. Basi ulifanya mzaha sana akhira wewe. Fa inna Allah ta'ala, kwa hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yusibu nnasa bima amilu, anawalipa watu au atawalipa watu kwa mujibu walivyotenda, la bima tamannau min ghairi amali, si kama Mwenyezi Mungu atawalipa watu kwa waliotamani moyoni bila kutenda, atawalipa watu kwa vitendo waliotenda. Ila ile kuweka nia nzuri mwenyewe Mwenyezi Mungu anamwekea nafasi mja mwenye nia njema kabisa, makusudio mazuri kabisa ya kufanya kheri, iko thawabu maalum kwamba mtu anapata, lakini hao ni daraja ambayo Mwenyezi Mungu anaijua mwenyewe. Lakini basi tu matamanio tu basi hivi hivi, alafu hamna amali yoyote, hakuna malipo ndani yake. Inshallah tufikie hapa kwanza, tutakuja kuondokea kwenye hadithi ya 8 ya mlango wa muraqaba ambao unakaribia ukingoni, lakini haina haja ya kufanya haraka. Tufikie hapa kwanza, wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye.